Sisi tunatafuta nafasi ya kuingia robo ambayo makundi ni miaka 25 tulikuwa tujaingia. Kwa hiyo ukipima hapo kuna uzoefu ndani yake. Na mechi hizi mara nyingi sana huwa zinataka kuvuna pointi au kufanya maamuzi ya matokeo ili uweze kupata pointi na kuendelea. Hawa ni wamekuwa wazoefu sana. Piga mahesabu kama mtu kaweza kuchukua ubingwa mara 11, hizo nafasi zingine alishawahi kutolewa, kacheza mechi ngapi? Ukikalkulate si chini ya mechi 1000 au 800 au 500. Kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana, na ndani ya miaka hiyo yote sisi ambayo tulikuwa tucheze miaka 25 wenyewe walikuwa wanashiriki na wanafika robo, wanafika nusu, wanafika kwenye upande wa mpira na kusema kwamba hawa kitu ambacho leo tumekipata tunastahili. Ndiyo, mimi kwangu naweza nikasema tunastahili kwa sababu mpira ni sehemu ya wazi sana. Angalia, tulikuja na mfumo wa kuweza kupata matokeo, lakini makosa ambayo tumesababisha sisi ndio yameweza kutugharimu kwenye upande wa timu yetu.
Kuna muda mlikuwa mnapiga kelele Aziz Ki alitakiwa kutoka kwa namna alivyokuwa anacheza. Ni kweli mwalimu alifanya makosa kumwacha dakika Aziz Ki amalize dakika zote?
Inawezekana kocha akawa anaangalia kiundani zaidi Aziz Ki anasaidia kwenye sehemu gani. Kama ni kitu cha wazi kabisa, unaona Aziz Ki kwa nini alikuwa hatolewi, lakini wachezaji wengi ambao waliweza kuchoka ndani, unaona wakaona performance yao ikawa ni ndogo. Kwa mfano Maxi alichoka sana, na sijui kwa nini kocha aliweza kumwacha tena mpaka dakika 30, dakika 25 kwa kipindi cha pili akawa bado anacheza. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kusema kwamba mashabiki walikuwa wanapiga kelele Aziz Ki atoke kwa sababu kuna kitu fulani walikiona ameweza kupungua, lakini kwenye upande mwingine yeye kocha alijua kabisa huyu akiweza kusimama unaweza kukapa nafasi nyingine ambayo ya kuweza kupata matokeo. Mara nyingi sana hawa wachezaji wakubwa wakiwepo ndani ya timu huwa kuna ongeza confidence ndani ya timu, lakini ukiona tu kama mchezaji mkubwa kama Aziz Ki hajafanya vizuri na katolewa kwa muda huo, unaweza ukaleta madhara makubwa sana. Aidha ile timu ikapanda yote pamoja na ikaenda kushambulia, au yakatokea madhara mengine ambayo sisi tusingeweza kutarajia.
Kuna muda mlikuwa mnakumbuka Nabi?
Nabi kwa upande mwingine tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukawa tunamkumbuka, lakini pia tunaweza tusimkumbuke. Kwenye upande wa kumkumbuka, ameacha kikosi ambacho mpaka leo bado kinafanya kazi. Aliwatengenezea wachezaji chemistry mpaka leo bado inatumika. Ukiangalia chemistry ya upande wa wachezaji wa lineup ya beki, Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Baka, mpaka leo hiyo chemistry alitengeneza na Dickson bado ipo. Kwenye upande wa kumkumbuka kocha huyu Gamondi pamoja na Nabi, ninaweza nikasema kuna vitu fulani vidogo vidogo ambavyo vinaweza vikarekebishika. Kwenye upande wa kuwini michezo, Nabi alikuwa ni bora sana, akinyanyua wachezaji wanne kama ni sabu, ujue imeisha. Lakini niseme tu kwanza benchi la fundi basi wanaweza wakaangalia makosa kwa undani, tukaweza tukavuna pointi zingine zinazokuja.
Mnajiona mkienda kucheza hatua robo finali kwa matokeo haya?
Bado tunayo nafasi kubwa sana kwa sababu kwenye upande sasa hivi sisi tuna pointi moja, lakini kundi letu lina mtu wa kwanza ambaye ndo Al Ahly ana pointi 4, lakini ukiangalia mtu anayefuata ni yule Algeria Blesda ambaye ana pointi 3 na magoli 3, lakini ukiangalia pamoja na Medeama naye pia ni mtu. Kwa hiyo point kwenye upande wa pointi na sisi kwenda kuweza kuingia robo tunayo nafasi kubwa sana, ila nafasi hiyo imekuwa ngumu sana kwa sababu kwa pointi hizi tulizovuna. Michezo ya hii ya kwenda kuwini ili kuweza kuingia robo mara nyingi sana ni kushinda nyumbani. Sasa tumeshaweza kupoteza pointi 2, tumepata pointi 1. Kwa hiyo tunamlazimisha Medeama tukamfunge nyumbani, alafu tuje tumfunge hapa. Kwa upande wa Al Ahly pamoja na wale tumeshamalizana, tumecheza nao mechi moja moja. Bado Medeama ndo ana pointi zetu 6. Kwa hiyo tukipiga pointi 6, tukapiga 3 hapa, tukapiga kwao kule 3, tunakuwa na 7. Alafu tunamsubiria Mwalgeria aje hapa, tunamuua. Baada ya hapo tunaenda kucheza Bonanza kule Misri pamoja na Al Ahly. Tutakuwa tumepita wote.
Piga hatua sana, sisi sio kama wale wengine.
Madunduka.
Yes, sisi tumeshapiga hatua, tumewacha mbali sana.
Tumewacha mbali sana kwenye ushabiki.
Tumelizika na hiki tulichokipata kutokana na mchezo uliochezwa kwa leo. Tumelizika kwa asilimia zote. Mpira ndio ilivyo, matokeo kama haya ambayo tumeyapata tunayapokea, na hata kama tungepata yale ambayo ni mazuri zaidi pia tungefurahi. Haya tuyakatae, haya tumwache, tumpe nani sasa?
Ya kwetu.
Hamna, ndio mpira.
Wanasema safari yenu imeishia hapa, shughuli yenu ndo over.
Alikwambia nani?
Maneno ya mkosaji.
Don't say over until it's over, wazungu wanakwambia.
Yaani mimi nikwambie, Yanga Haiwezi kuwa mwisho kabla haijawa mwisho. Hapa bado kuna pointi 12 mbele.
Zipo bado.
Katika pointi 12 tukipata hata pointi 9 ukijumlisha na hii 10. Kwa hiyo mimi nakwambia hao waliotangulia acha watangulie, lakini mimi nahakikisha hapa lazima nimuokote boya yoyote katika kundi letu.
Maboya watatu.
Boya yoyote, nikiwa na maana ya kwamba napiga kwake na akija kwangu napiga, tayari mimi yule pointi 6 hizo, na mwingine namtafuta mmoja na buta, tunaondoka. Hii wananchi, hii mimi niwaambieni tu kwamba hii ndio timu yetu na haya ni matokeo ambayo yametokana na mchezo tuliocheza. Tumeona kabisa tumecheza vizuri, isipokuwa mimi tu niseme, mbona nataka sauti kali, kwani tunagombana?
Sana. Kauka kushangilia.
Nimwambie kocha wangu kwenye swala la hesabu, kwenye swala la hesabu tuwe tunajaribu kuwahi kidogo.
Tunashangilia.
Tunapochelewa kufanya hesabu na mapengo yameshaonekana, unampa nguvu zaidi mpinzani kutumia madhaifu yale kuendelea kukukimbiza sana kutafuta matokeo anayoyataka yeye. Hawa wapinzani wetu walikuja kwa lengo la kutafuta sare, na hata uchezaji wao, staili yao, unaona kabisa walikuwa na lengo la kutufanyaje kupata sare.
Ilikuwa kwa ajili ya kupata sare.
Bwana Nyumba, umeridhika na matokeo?
Matokeo lazima nirizike naye, sirizike naye kwa sababu gani? Umecheza na nani mpaka usirizike na matokeo? Umepata alama ngapi? Umecheza na tunacheza naye sisi kila mwaka yupo kwenye hatua ya makundi na anacheza nusu fainali. Sisi tuna miaka 28 ndo tumeingia leo. Nisirizike kwa sababu gani? Natembea kifua mbele shehe wangu.
Na tunatamba.
Natembea kifua mbele natamba. Sisi kwanza nikwambie Kigege kasema sisi usifananishe na wao.
Tunatamba.
Sisi tumesuluhu leo. Tumesuluhu leo. Hatujatuana kocha, hajatukana mchezaji, tumeridhika na matokeo yetu. Sisi tofauti na wao.
Na tuna furaha.
Na tunafurahi, umenielewa?
Na tumewacha mbali, ongezea hapo.
Na tunafurahi. Na wajue, tuwajue, wajue kwanza. Na wajue kwanza kitu kimoja. Ile ni Yanga. Alafu wao ni Simba, watofautishe Yanga na Simba. Umenielewa?
Wanaitwa so Simba madunduka.
Umenielewa? Wao rais wao ajulikana. Sisi tuna mwenyekiti wa rais wa vilabu vyote Afrika, yeye mwenyewe yupo. Kwa hiyo lazima atupige sisi saluti.
Bwana, umesikia Bigi anavyotamba?
Sisi ni wakubwa wake.
Hao nimewasikia. Yaani wanawake ya kusema kwamba hawezi kupiga kelele kuhusu matokeo ya leo. Hawezi kupiga makelele kuhusu matokeo ya leo kwa sababu Simba hatujazoea hatua ya kukomea hatua hii ya makundi. Kwa hiyo Simba tunapofungwa hatua ile ama tupige kelele. Yanga hatua hii ya makundi wameingia kuanzia mwaka 1900 mimi sijazaliwa. Simba mimi nilivyozaliwa nimekuta inatinga hatua hii ya makundi. Kwa hiyo Yanga wana haki leo, wamesema leo hawawezi kupiga kelele kwa sababu hawajafungwa. Lakini Simba kama hatua hii hatujashinda, tuna haki ya kupiga kelele kwa sababu hatujazoea bila kushinda hatua hii. Si umeelewa? Huyo Al Ahly wa Misri kila kitinga hapa Stadio Benjamin Mkapa kwa sisi kama afe. Leo kaleta mpaka mbwa, kaleta ushirikisho wa kimataifa, kaleta UN kwa sababu aje kuchunguza taifa kuna nini. Kwa sababu kila anavyotinga akikutana na Mwalanyuas, akikutana na Simba Sports, iwe hatua ya makundi tunamuua tu. Al Ahly wametuma watu kuanzia juzi waje kuchunguza Estadio Benjamin Mkapa. Kwa nini wanakufa? Kwa nini wanakufa? Wametuma watu kuanzia juzi. Juzi kulikuwa na mbwa karibu 700 humu. Wanakuja kuchunguza vitu vilivyojaa hapa. Mbwa karibu 700. Kwa nini tunakufa? Wamewasaidia. Hawajawahi kuchukua pointi 3.
Unaiona nafasi ya Yanga kwenda robo finali?
Na wachie namba zangu mashabiki wangu waje kunipiga makofi kwangu.
Wakupige?
Makofi kwangu.
Tushikie hapa hapa alafu mimi nitakutafuta Bigi.
Haina hata nikupe namba zangu kabisa.
Zitaje. Zitaje hapa.
Namba zangu mashabiki wangu niwaambieni. 06 54 31 70. Hiyo ndo namba yangu.
Ah, sawa bana.
Shabiki wangu yoyote. Umesikia kwa makengeza. Nakutajia tena ngoja.
Wamesha rekodi.
Wana makengeza wametoa sala wamewauka hawajasikiliza. 0654 31 71 70.
Ah, sawa bana. Sawa Bigi, mimi nitakutafuta.
Sawa? Namba we mtoto mdogo, ubongo wako unahifadhi vitumbua vingapi?
Ah, sawa. Vipi bana?